Leo wakati nilitoka leo asubuhi nilienda sehemu fulani. Sasa wakati napita pita kwenye vichochoro kule nikakuta kama kawaida yangu yani. Jamaa limesimama limetia mkono mfukoni. Kile kidada kinaongeleshwa mara kifanya hivi. Jamaa limetulia tu namna hii. Sasa pale. Yaani katamani nisimame yani. Sasa pale watakuwa na hivi hivi pale watakuwa wanaongea nini hawa? Yaani kama vile sijui wanachoongea na watamania yani, lakini pale nilivyoona mwanamke anahangaika hangaika tu hivi anajinyonga nyonga kama vile mtu wa sarakasi, nikajua hapa tayari. Lakini nikasema umbea na mimi usinishike, ngoja niendelee zangu. Nikirudi nikiwakuta hapa naweza nikamwambia neno. Na wale na uhakika wametoka kanisani ama wanaenda kanisani. Vile walivyovalia ni mvao wa wapi? Kama hawajatoka kanisani walikuwa ama mmoja ametoka kanisani, mmoja anakwenda, kwa sababu ilikuwa kama saa 5 hivi. Sasa saa 5 ibada nyingi, piga hesabu, ibada inaanza saa 1. Saa 5 zishaisha. Ibada inaanza saa 2, saa 5 zishaisha. Ibada inaisha saa 3, inaanza saa 3. Saa 5 si ndio imeshaisha? Sababu ibada nyingi masaa mawili matatu wamemaliza. Naangalia nasema Mungu wangu. Nikapita, roho iliniuma lakini nikapita. Sababu pale haiwezekani akawa anamuongelea baba yako anaumwa sana. Nasikia baba yako anaumwa sana, sio maongezi ya kule. Sababu ilikuwa kwenye kichochoro. Sasa nikarudi pale nikasema ndio hao hao Mungu anaofeje? Anawazungumzia. Kuna watu wanaaga wanaenda kanisani, alafu wanaenda wapi? Yaani kati ya kanisani, yaani ule muda last time nilikuwa Arusha. Wakati nimeenda Arusha asubuhi kulikuwa kuna kamvua mvua. Yeah, that Sunday I remember, yeah. Nilikuwa nimetoka hotelini natembea na kwenda kanisani. Maka akasema huu muda ndege yangu ilikuwa inaondoka jioni. Kwa sababu huu muda naweza nikaenda kanisani nikasali afu nikarudi. Sasa nimetembea, kulikuwa kuna kamvua mvua kanaongezeka. Sasa nikafika sehemu fulani nikakuta kuna hoteli moja. Kuna dada mmoja akaja na bodaboda akasimama pale akawa anaongea na simu. Mimi nikawa natamani ile bodaboda ndio niondoke nayo. Sasa yule dada akaongea na simu, alipomaliza akakata simu akaingia ndani. Kavalia vizuri, nguo yake tight na bana mzuri, yani inapendeza. Na hakuwa yule kama nani hapa, kama nani si mfano wa nani. Hakuwa mbau mbau, yani alikuwa na nyama zimejaa. Yule bodaboda sasa nikamwambia, bro, vipi mbona mmekaa muda mrefu? Yaani kama yananihusu vile. Sasa huyu dem bwana, huyu dem alikuwa anaenda kanisani. Kafika mpaka kanisani pale. Hakuingia ndani, akaniita mimi. Kwa hiyo ameniita mimi, nimemleta, ana jamaa yake yumo humo hotelini. Lakini ametoka nyumbani, nyumbani itakuwa wanajua. Sasa jamaa anaanza kuflow sasa. Nyumbani wanajua yuko wapi? Yuko kanisani. Kwa hiyo nimemwacha pale. Madem bwana. Ndio maana sasa huwezi kuchunga mwanamke. Mwanaume unaweza kuchunga lakini sio mwanamke. Kwa hiyo akazamia kule ndani. Sasa mawazo na mimi akaanza. Kwa hawa wa design hii wako wengi sana. Sasa wewe uko wapi? Mara ngapi umeaga unakuja kanisani? Mara ngapi umesema unaenda kanisani kufanya mazoezi, alafu kati ya mazoezi na muda uko time pale ukaenda sehemu nyingine? Mara ngapi umesema unaenda kanisani alafu ukaenda sehemu nyingine? Yaani dakika 5 umeshamaliza game yote. Alafu ukifikiri unamkwepa nani? Mama yako na baba yako au mtumishi? No, God sees you. Mungu anafanyaje? Anakuona. Ndicho ambacho hamkijui. Sasa yule dada nikasema, nikamuuliza jamaa, sio mke wa mtu. Asa yule kwa vyovyote yule ni mke wa mtu. Sasa umeweza kuelewa sasa? Sasa hapa kuna vitu tunaonyeshwa kwamba hivi vitu hatupaswi kuvifanya.